Yes, new wave sound in East Africa ni Tanzania, new record imeenda kuandikwa upya pale ambapo Tanzania inaenda kusikika zaidi kwa upande wa kimataifa. Big tune ni kwamba Rayvanny ametangazwa kuwa msanii pekee kutoka Tanzania na East Africa kuperform katika kombe la dunia kwa mwaka 2026. And of course baadhi ya mashabiki wako very excited kumsikia msanii huyu ambaye ni wa kizazi kipya kuonesha hiki ambacho ameweza kukionyesha pale IG. Ameweza kushare vitu vingi, of course, namna gani ambavyo anazidi kujiandaa, na FIFA tayari wameweza kumention kwa wale ambao wanaenda kuperform. So Rayvanny kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Msanii wa muziki Rayvanny ametangaza kuwa atakuwa miongoni mwa wasanii watakaoshiriki katika tamasha la FIFA Countdown Concert kuelekea mashindano ya FIFA mwaka 2026 World Cup huko Toronto nchini Canada siku ya kesho Jumatano Juni 10. And baadhi ya mashabiki na wasanii wakubwa zaidi Tanzania wanazidi ku appreciate na kumpongeza zaidi kwa kile ambacho kinachukua nafasi kubwa kwenye safari yake ya kimuziki. And of course ameposti lisali moja tu baada ya kuthibitishwa na uongozi mzima. So Rayvanny pale IG ameonyesha namna gani ambavyo anazidi kupaa zaidi. Yes, ameweka picha yake ambayo amekuwa posted kwenye ukurasa wa FIFA na kuandika hivi: "Big dreams come true, let's go." And then akaweka tarehe CU tarehe 10 Juni 2026, FIFA Countdown Concert Global Way, akaweka emoji ya dunia na moto unawaka. Nataka nikwambie kwamba hii shavu, baadhi ya mashabiki wanazidi kujiuliza hao hizi kwa Rayvanny na shavu amelitoa wapi, lakini big story ni kwamba Rayvanny amefanya ngoma kubwa zaidi za kimataifa na Nora Fatehi. Utakumbuka kwamba Pepeta ni miongoni mwa track ambayo imefungulia mlango na Nora Fatehi. Vile vile huwezi kulisahau goma la Oh Mama Tetema, miongoni mwa track kubwa ambayo ina historia zaidi katika nchi ya Tanzania. And of course Rayvanny anapata shavu hiyo kwa kufanya korabo na msanii huyo. Yes, na baadaye FIFA waliweza kumtangaza Nora Fatehi kwa miongoni mwa wasanii ambao wanaenda kutumbuiza katika kombe la dunia kwa mwaka 2026. So kutokana na kile ambacho amekifanya kikubwa, hit song ya Oh Mama Tetema iliyombeba Rayvanny mpaka World Cup. Hii ni kubwa zaidi kwa Watanzania wote na big shout out zaidi kukutana na kukusanya kijiji. Yes, Rayvanny anasema inaenda kufungua milango zaidi kwa wanasoka wa Tanzania, vile vile kuleta hadhi katika muziki wa Bongo Flava ambapo Kiswahili kinaenda kuimbwa katika maelfu ya watu nchini Canada, vile vile Toronto na Los Angeles, Mexico City, na baadhi ya wasanii wakubwa zaidi kimataifa watakuwa pale katika ufunguzi wa kombe la dunia. Ni heshima kubwa kwa Tanzania na kiwanda cha muziki cha Bongo Flava, lakini baadhi ya mashabiki wanatamani kuwaona wasanii wengi, na katika tagi mbalimbali wamemtagi Diamond kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanatamani awepo katika tamasha la kombe la dunia hata lijalo. Yes, maoni gani ni yapi ulionayo katika hili ambalo linaendelea kwa Rayvanny kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wasanii global ambao wanaenda kutumbuiza katika kombe la dunia kwa mwaka 2026? Yes, new record, new energy, new vibe, new pressure ambayo imetokea Tanzania. Big shout kwako Rayvanny kwa kila ambacho unazidi kukionyesha, mwenye kipaji kikubwa. One more time. Cha msingi make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then bonyeza alama ya kengele, utazidi kuwa kwanza kupata stori zetu kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. One more time. Bida.